Kiongozi aliyewekwa na M23 kwa ajili ya kuweza kusimamia kama meya katika mji wa Goma atoa utaratibu wa namna watu wanatakiwa kurudisha silaha.
Uongozi wameweka siku 7, yaani wiki moja, silaha zote ziwe zimepatikana mbele ya chef de quartier, mbele ya chef de cellule, mbele ya chef d'avenue au mbele ya nyumba kumi, kusudi naye azilete hapa mbele ya serikali yenye inaongoza vile ya Goma na nimeri ya Goma. Ni kusema kisha hiyo wiki mwenye atakamatiwa akimiliki silaha nje ya sheria ataadhibiwa na sheria. Ni kusema sisi tunaadhibu. Kitu kenye kimeleta hapa insécurité, usalama mdogo ndani ya vile ya Goma ni kutoadhibu. Ni kusema wakati tunaweka ile ultimatum, tunaweka ile attention, tunaweka ile warning kama mtu arudishe silaha yenyewe na miliki, kama airudishe wakati tutaikamata sisi wenyewe tutamwadhibu vikali. Okay, ile ni ya kwanza. Ya pili tumeongelea kuhusu maendeleo, le développement. Ni kusema kitu ya kwanza yenye tutatumikisha ndani ya développement, yaani maendeleo, ni assainissement, usafi. Ni kusema haiwezekani mtu aishi fasi kwenye kuko uchafu, sababu usafi inalite juu ya mamaladi zenye tunapata juu ya uchafu, malaria, paludisme, ni kusema mamaladi diarrhéique ya kuleta kuhara au kutapika. Ni kusema sasa sio kwa mafaa yetu serikali, lakini ni kwa mafaa ya wananchi wakaaji wa hapa Goma. Kama vile touristique yetu kwa gisi tunazoea kuita inakuwa na usafi, itapendeza sisi watoto ya Goma na itapendeza dunia nzima, kusudi kie uangalie mgini yetu ya Goma, sababu itakuwa na iko na usafi. Ni kusema wameweka vialala vimekuwa fasi yote, gari ziko zenye kubeba ile mchafu, na tutajikaza sababu kulikuwa hakuna administration, administration imewekwa, na mwenye tutakutana akitupa uchafu ovyo ovyo ataadhibiwa vile vile na sheria. Ni kusema hizo bene za nani za mairie tutaweka nguvu kusudi ziweze kutoa hii mchafu, na tuone kama population inaweza ishi ndani ya hewa mzuri, ndani ya entité yenye iko propre, na ile inaweza kutusaidia sana bwana journalist.
Lakini mheshimiwa, kuna miradi kama mbele yako hapa ilikuwa imeanza maendeleo, kuna mfereji mkubwa sehemu nyingine vile kuna miradi nyingine. Je, mtaendelea na hii miradi? Alafu la pili, kuna wazalendo na wanajeshi wa Kongo wanasema hawataki kutumika na nyinyi, mko tayari kuwapa magari waende sehemu wanataka?
Okay, ni kusema umesema vitu viwili. Ya kwanza umesema juu ya miradi, ni kusema ma initiative ya développement. Ni kusema kila inji, kila secteur inaweza kushimama, lakini secteur yenye na respecte principe ya continuité ya administration publique ni administration. Ni kusema hii miradi tutaendelesha kuweza kurespecter le principe ya continuité ya administration publique. Miradi itaendelea parce que ni développement yenye iko kumafaa, yenye itatuletea maendeleo kwa wakaaji wetu wa Goma. Ni kusema ile itaendelea. Kuhusu jeshi ya FARDC wenyewe wako hapa, wazalendo, ni kusema mercenaires na wale wengine, ni kusema tunasema hivi, FARDC ni wandugu, ni Wakongomani, wazalendo ni Wakongomani. Tunasema aja karibu wakuje, lakini mtu mwana itiwa FDLR ule sio Mkongomani, aende Rwanda, batuachie inji na amani. Ni kusema nitarudilia tena, kama mtu anajua kama anaweka FARDC kwa kipango yake, kama mtu anajua kama anaweka mzalendo kwa kipango yake, amwambie ajirendre. Ni kusema probabilité kumzalendo sababu ni civil, yeye kuko probabilité mbili. Ya kwanza atatuambia kama anapenda jeshi, okay, tuende tumweke ku centre ya formation, sababu wengine wako tayari Rumangabo, wako na sibire formation ya recyclage. Dogo ni kusema kusukula vichwa, sababu hawakuweza kuitika kukomprendre kama wapasha chunga raia na mali yake. Ni kusema FDLR akakamatiwa, okay, tayari aende kwa Rwanda, ni ile peke yake. Lakini akakamatiwa kama hakujileta, sheria itafanya kazi yake.
Pia meya huyo alitoa utaratibu wa namna wakimbizi kurudi kwenye vijiji vyao.
Tumezungumza hivi kuhusu wakimbizi, tumewaambia warudi wa kwao.
Wakati tulikuwa napigana kugomboa mji wa Kiwanja pale kukaya Nyongera, mingi wanaijua, kulikuwa na wale wakimbizi wa kutokea munani mu collectivité ya collectivité ya Jomba, groupement ya Jomba excusez. Ni kusema wakati walirudi makwao hakukuwa shida. Na wale ni kusema tutaendelea, kitu ya kwanza ni sensibilisation, warudi makwao sababu ndio kuko nyumba, ndio kuko shamba yenye itawalisha na kusomesha watoto wao. Kitu ya pili, wale wagonjwa tutaongea na wakubwa, tuone kama tutatia dawa kwa hospital waweze kutunziwa, na tuone kama tutaweka ile nani toilette WC assainissement nimetoka kuongezea hapa isaidie wale wakimbizi. Lakini ya muhimu mkimbizi arudi, aende lima, aende fanya kazi, maisha iendelee.
Pengine swali.
Hii ni baada ya kikao kabambi alichokifanya na wakuu wa kata mbalimbali mjini Goma.
Mtu akishambuliwa aite simu. Sisi tunatumika 24 sur 24 kusudi tulete msaada kwa raia yetu. Ni kusema hatulali. Sisi hatulali kabisa. Okay. Kuandika namba ni 09 75 10 86 59. 09 75 10 86 59. Ni kusema ile namba ukapiga 24 sur 24 utanipata. Okay. Ile ni namba ya WhatsApp. Ingine sababu connexion ya Airtel inaweza haribika, unatafutia kwingine réseau. Orange 089 83 95 781. 089 83 95 781. Ni kusema kuko na ya PEM.
089 17 63 86 8. Ile ni ya Peme. 089 17 63, nasema 089 17 63 86 8.
Okay. Tunashukuru sana, na ingine tutaweka manimero zenye tutakuwa zinakuwa free yenye raia anaweza kuita hata depa ile tu, ile yote tutafanya. Kwa kumaliza ni kusema tunawashukuru sana. Tumefika hapa Goma ni kukia tumikia raia. Haiko raia kututumikia. Sisi tuko watumishi yenyu, tuko wafundi wenyu. Ni kusema kila wakati yenye mtatoomba intervention yetu tuko tayari kuwatumikia. Hapana nyinyi kututumikia, lakini sisi kuwatumikia. Kwa wakati yote yenye mtatuomba, ikuwe mchana ikuwe usiku, tuko tayari kuitika ndiyo, kukuya kuwatumikia, kuwasaidia.
Nitakia polepole.